2020 2021 halmashauri ilikopesha milioni 314, lakini fedha ambazo zilirejeshwa ni milioni 40 tu. Hiyo ni sawa na asilimia 12.7. Leo katika kota mbili, kota ya kwanza ambayo imeisha Septemba na ya pili ambayo inaisha mwezi huu, tunakwenda kuweka historia kwa kutoa mikopo yenye thamani kubwa kuliko wakati mwingine wowote, milioni 465. Hakuna halmashauri nyingine ndani ya mkoa wa Ruvuma ambayo imeweza kukopesha fedha nyingi kiasi hicho. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hiyo miaka miwili ambayo tumeweza kukopesha milioni 262, milioni 314, hizo fedha ni karibu kabisa zinakimbilia kwenye milioni 600, lakini marejesho yako kwenye milioni 150. Ndugu zangu, fedha hizi ni mkopo. Zamani zilikuwa na riba. Sasa waheshimiwa wabunge akiwemo Dr. Damas Ndumbaro wameondoa hiyo riba. Tunaazima, tunafanyia kazi, tunarejesha. Sasa tusiporejesha, huu mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu hauwezi kuwa endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, lazima tuwaambie ukweli wenzetu ambao wanakabidhiwa mikopo hii. Ukiangalia miongoni mwa changamoto wanazozisema, moja, watu wanaohitaji mikopo ni wengi, lakini changamoto nyingine, urejeshaji wa mikopo unasuasua, au kwa jina lingine uhaba wa fedha kwa ajili ya kutimiza matakwa ya waombaji ni chache. Sio kweli, fedha sio chache, hakuna uhaba wa fedha. Liko tatizo hapa. Nitumie fursa hii kuwaagiza mkurugenzi mtendaji wa manispaa na wataalamu wake wa idara ya maendeleo ya jamii kwamba sasa tutaanza kushughulika nao, hawatekelezi wajibu wao ipasavyo. Tunataka wanapokopesha waende tena kuzikusanya zirudi kwa ajili ya kuwakopesha watu wengine. Kwa hiyo wataalamu, fanyeni kazi yenu. Inawezekana wananchi waliokopeshwa wako tayari kurejesha, hakuna mtu anayewafuatilia. Lakini jambo hili likiendelea kuwa hivi kwa muda mrefu, watu wengine watatumia kama uchochoro. Ataondoka mtu binafsi anaenda kukutana na vikundi vinavyodaiwa, wanaelewana elewana wanavyojua wao, na hiyo habari inakuwa imeishia huko. Halmashauri haitapata fedha, na kwa hiyo haitakuwa na uwezo wa kukopesha idadi kubwa ya vikundi au kiwango kikubwa cha fedha. Nimesema nilizungumze hili mbele ya hadhara hii ili mnaokopeshwa mjue mnakopeshwa, lakini mkafanyie kazi, mrejeshe ili wengine waweze kupewa. Lakini wale mnaosimamia pia mjue mnao wajibu wa kuhakikisha kwamba mnawafuatilia waliokopeshwa ili waweze kurejesha. Nimejaribu kufanya tathmini wanawake, vijana na kundi la watu wenye ulemavu waliorejesha kwa asilimia kubwa ni watu wenye ulemavu, wamerejesha kwa asilimia 54.4, lakini vijana Wamerejesha kwa asilimia 75, 37.5 kwa mwaka 2019, lakini kwa asilimia 33 kwa mwaka 2020. Hao ni vijana. Wanawake wamerejesha kwa asilimia 37.5 mwaka 2019, lakini 2020 wamerejesha kwa asilimia 33.5. Wanawake na vijana hakuna wa kumcheka mwenzake, wote ni wagumu wa kurejesha.